Mark Dillard akishikilia nafasi hiyo kwa sasa. Daniel Kariuki, KTN News.
Tunamtakia kila la heri. Muungano wa maafisa wa kliniki umekashifu bima mpya ya afya ya SHA ukilaumu serikali kwa kuharakisha mpango huo kabla ya kuweka mikakati kamili, huku Wakenya wakiendelea kukosa huduma muhimu za afya. Aidha, hatua ya kusimamisha kazi afisa mkuu wa SHA Elijah Wachira huenda kusitoe suluhu kwa matatizo ya SHA. Mwandishi wetu Hezron Kimari na taarifa kamili kutoka Mombasa.
Muungano wa maafisa wa kliniki kupitia mwenyekiti wake Peterson Wachira umekashifu bima mpya ya SHA ukisema umesababisha vifo vya Wakenya wengi kwa kukosa huduma za afya baada ya bima hiyo kufeli.
Lakini sasa wakati utekelezaji umeingia, tumeona ya kwanza umeweza kupelekwa kwa njia ya haraka sana, na ile njia ya haraka imeweza kuumiza Wakenya. Wakenya wengine wameweza kufariki kama wale civil servants. Wakati hatujakuwa na hii bima ya maafisa ambao wanafanya kazi kwa umma, tumeweza kuwapoteza zaidi ya maafisa 30 ambao hawakuweza kuaccess ile dialysis.
Hospitali ya Moi imekuwa ikinisaidia kununua dawa kutumia kadi ya NHIF, lakini tangu hiyo rolled out tarehe 1 imekuwa ngumu sana, manake siwezi nunua hizi dawa unavyozitazama kutumia kadi. Hizi dawa ni ghali mno.
Sasa mimi ni mtu wa kuona specialist. Sasa nikienda pale naambiwa nilipe 200 ya kuona daktari.
Kuna dawa ziko kama wiki 2 sijapata hiyo dawa.
Aidha, serikali imetakiwa kupigana ufisadi kikamilifu katika Wizara ya Afya hata baada ya kumtuma kwa likizo lazima afisa mkuu wa SHA Elijah Wachira kwa ufujaji wa pesa.
The CEO wa SHA huwa hatengenezi sera, sera zinatengenezwa na SHA board. Kama ni kweli kuna ufisadi ambao ulikuwa unafanyika, lazima unahusiana pia na watu wengine wako kwa ile board. Ni vyema tujue ni nani na nani walikuwa. Tunajua kuna ufisadi kwa sababu tumesema kuna namna ya ufisadi unafanyika na mahospitali na wengine wanashirikiana na KMPDC ndio kupata pesa kutoka kwa kinyume na sheria.
Kwa sasa matabibu hawa wanatishia mgomo wa wanachama wake kote nchini kushinikiza serikali kusitisha bima hiyo hadi mikakati mwafaka kuwekwa kisheria.
Na tutaalika Wakenya ambao wanaumia ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba wale ambao rais aliweza akapatia hii kazi wanafanya kazi kuhakikisha kila Mkenya anaweza akapata ile huduma bora zaidi kama vile imeandikwa katika katiba yetu.
Haya yanafanyika huku Wakenya zaidi ya milioni 4.5 wakiendelea kuteseka kwa kukosa huduma za afya kila wanapotembelea vituo vya afya. Haya yalisemwa huko Mombasa katika kongamano la 16 la wanasayansi la kila mwaka. Hezron Kimari, KTN News.
Wengineko, wakazi wa kaunti ya Nyeri wanaishi kwa hofu ya kuambukizwa maradhi yanayo